Wanaendelea kukadiria hasara kubwa kufuatia uharibifu mkubwa wa mvua ya masika. Wakazi hao walioathiriwa wameomba viongozi kutafuta msaada wa haraka ili kuelekeza maji kwenye njia zilizopo ili kuepusha hatari inayojitokeza ya kusombwa na maji katika siku za usoni.
Sisi ndo tumeumia, tunafunga mtoto kwa mgongo, ingine tunashikilia hapa, tunasimama kwa hiyo maji usiku mzima, na hatuna barabara, hata tukipiga nduru hakuna mtu anatusikia, na tunaumia kabisa, sisi tunaumia.
Raia wamenipigia simu wakaniambia vile wameathirika na maji ya mvua, na mvua sio mbaya, mvua ni Mungu ameleta baraka, lakini mahali hiyo maji ya kutoka hii barabara ya kutoka Grandos Catholic mpaka kwa lami, hiyo barabara ikitengenezwa itazuia hii maji imefahamia hii wananchi, na hao wananchi ni kama 1000 wameathirika, kama 1,000 ndio wameathirika katika hii sehemu ya Kiwanjani area ya Laga kuja na county secretary ametuambia saa hii anaenda kutafuta emergency fund ili atafute contractor atengeneze hiyo barabara, ndio hiyo barabara isilete maji. Na vile nasema ni ya kwamba katika hii barabara Wabera yote, barabara yote ni mbaya na yote ni mbaya na watu watoki manyumbani. Ningependa kusema ya kwamba county government iweze kutengeneza hii barabara zote mvua ikikatika, ili mwananchi aweze kutembea kwa barabara mzuri.
Sisi yote tumeathirika, eh? So kwanza mchukue subra, eh? Kwa sababu kila kitu ni nini ameleta, ni Allah ameleta, so lazima tuchukue subra, eh? Tumechukua nyinyi mtupe masaa kidogo tu, wacha sisi na machief officers na ma CCs tunakutana saa hii tujue ni tutatuma timu pande hii, tutatuma timu shauri yako, tutatuma timu kambi ya juu, kila mahali tuta divide sisi, watu waende waangalie wa assess, wakileta ripoti tutaanza kusaidia nyinyi kuanzia saa 8. Sasa mimi naomba nyinyi tu mkuwe na subra.
Na sasa tuelekee hadi